Kwa nzuri tena sana msikilizaji, maanake jioni ya leo tutaka tuzungumzie masuala ya siasa na vile vile maendeleo.
Mhm.
Usiku wa leo tuko naye mwakilishi wodi kutoka Changamwe, Mheshimiwa Benard Ogutu, wengi wanamjua kama Ben Ogutu, ambaye yuko ndani ya nyumba.
Mhm. Mhm.
Karibu sana mheshimiwa.
Asante sana.
Habari za Changamwe?
Changamwe tuko imara,
Ehe.
Mhm.
tunashukuru Mungu.
Kweli mnashukuru Mungu ama ni wewe ndo unashukuru Mungu na uko imara? Manake habari sizo hizo. Habari za watu wa Changamwe sizo, mheshimiwa. Sasa sijui unajiongelea wewe ama unaongelea wanachangamwe.
Naongelea wanachangamwe, maanake mtu yeyote ambaye hatumaini Mungu basi huyo pengine ana vitu vyake vya kuangalia.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sisi watu wa Changamwe, liwe liwalo, sisi bado tunategemea Mungu katika kila kitu ambacho tunafanya.
Mhm. Mhm.
Na pia hata tu pengine unajua pia hata Quran na
Yeah.
Mhm.
Biblia inasema mshukuru Mungu kwa kila jambo, kwa lile ambalo zuri na lile ambalo ni baya, wewe mshukuru.
Mhm. Kweli.
Mheshimiwa Ben, nataka tuanzie moja kwa moja kwa issue ya National Housing Corporation. Did you know this thing was going to come?
Yeah. Mambo ya National Housing ilianza 30 days before.
Okay.
Kuna notice ilitoka ya kuevacuate and ilitumwa kutoka kwa affordable housing,
Mhm.
Okay.
not from the National Housing.
Okay.
So hapo ndio swali ikawa kwamba mbona imetumwa from the State Department of Housing and not National Housing.
Okay.
Mhm.
So tukasema if it is affordable housing zinajengwa pale, affordable housing as an act ambayo inaeleza venye watu wanafaa kuhandliwa when relocation is being
Naam.
Mhm.
done.
Okay.
So we tried to intervene, tuka pigia watu wa National Housing, wakasema wao hawafanyi hiyo, itafanywa na affordable housing.
Okay.
Mhm.
So we also tried to reach affordable housing, but we could not manage.
Okay.
Mhm.
After giving the notice, wakasema wanataka kufanya public participation
Mhm.
Notice ilikuwa ya 30 days ama ya siku ngapi?
30 days.
Okay.
Mhm.
So ndio baada ya kutoa notice to evacuate, ndio wakasema kwamba wanafanya public participation, which was not right.
Mhm.
Okay.
Mhm.
The law is before you do any project,
Okay.
Mhm.
you are supposed to do public participation.
Okay.
True.
Involve properly those who are affected by that project.
Mhm.
All right.
Mhm.
Give them your relocation plan.
Okay.
Mhm.
How do you want to move them? Unataka watoke namna gani?
All right.
Mhm.
Baada ya kujenga, since ni affordable housing, na the essence of affordable housing ni kuwa yule mwananchi wa chini ambaye hawezi ku own house anaweza ku own through affordable housing.
Naam. Okay.
Mhm.
So we were expecting kwamba wawaambie jamaa, mkitoka hapa mutarudi hapa namna hii, alafu pengine wawe facilitated ku move
Naam. All right. Okay.
Mhm.
so that wakitoka kule nje wakae pale, but knowing that mimi ni nyumba zikimaliza kujengwa watarudi kukaa.
Mhm.
That was not the case.
Okay.
Instead, walipokuja kwa public participation tuliwaambia they withdraw the notice so that usiongee na mtu ikiwa umemwekea gun kwa kichwa.
Okay.
Mhm.
Wakakubali, but tulipoangalia social media zao tukaona kwamba wameweka kwamba the public participation was successful and they are ready to go.
Mhm.
Okay.
And we decided to go to court.
Okay.
Tuka obtain a court order, an injunction ambayo ilitupatia stay na tukawa tuko safe.
Okay.
Manake sisi ni law abiding citizens. And the essence of having that court order
Okay. All right.
Mhm.
was not to stall the project.
All right.
Tulijua kwamba lazima at one point the project will be done.
Okay.
Mhm.
But we just wanted it to be done in a proper way.
Okay.
Mhm.
If it is public participation, let the people be involved properly.
Okay.
Then we have the relocation part of it and the project affected persons. You know, when doing public participation, Hii ni kila mtu anaruhusiwa kukuja. But how do you involve the project affected persons?
Okay.
Umwambie, "Bana, nyumba yako itavunjwa, tutakutoa hapa uende mali fulani, ama kama kuna mali pa kwenda, we'll facilitate you, ukae hapo." Then after that ufanye public participation. Anybody ambaye, maanake nyumba ambazo zitajengwa ni mingi, mtu yoyote ambaye anatamani kujua kuhusiana na mambo ya affordable housing will come to the public participation, and that was not done.
Naam.
Tukaseek audience ya governor ili mahali ambapo mimi kama MCA hatuwezi fika, facilitate.
Naam.
He tried talking to them na ikawa imefika point kwamba tumeelewana kwamba tukae chini tuangalie the best way ambayo tutahandle hiyo case.
Naam.
Unfortunately, there are two scenarios ambazo tuliweza kupata.
Naam.
Kuna siku ya kwanza tukapata ujumbe, fununu tu kwamba watakuja usiku and
Naam.
So mulijua?
Yeah, 'cause
Kwa hivyo mulijua kama watakuja usiku.
hizi ni vitu ambazo wale watu ambao wanaishi kwa zile nyumba ni watu ambao they work in the government, they have friends in the government, even in the police. So wale polisi wakiambiwa wata relay information.
Kwa watu wao.
So tulipopata information the first time, we talked to the authorities.
Yes.
Niliongea na county commissioner, nikaongea na governor, and the first one walistopisha. The second one, nilisikia kama fununu mapema. We had to call the people, tukamwambia, "Jamaa, kesho these people may come, so tujipange." So katika ile tukajaribu, ilipofika saa 10 me I was up. Nikipita pale polisi nikaona kweli they are there, and walikuja na goons karibu almost 100 of them.
Walikuja na goons, not police officers.
Go No, police officers were there.
Okay.
Almost 150 police officers and 100 goons.
All right.
So the first thing that we did, because our goons walitangulia, wakawa wako karibu kwa gate ya estate, tukaenda tukawatoa, wakakimbia wakaenda zao.
Naam.
So tukabaki na police officers na tukawauliza the order in which they were acting on, which was they did not produce.
Okay.
They just told us that order imetoka kwa Attorney General kwamba hizi nyumba watu watoke.
Naam.
Tukamwambia, "Sisi tuko na oda yetu ndio hii, nyinyi tupatie ni hiyo yenu." Wakakataa and they proceeded.
Okay.
Na ile ilikuwako ni ukiukaji wa sheria kabisa.
Naam.
And I don't know even why we have the courts.
Yeah.
If we cannot seek redress from the court, tunafanya nini na courts zetu?
Okay.
Why do we even have the advocates? Mawakili wako kwa kazi gani ikiwa the government cannot understand what the court orders are saying?
Naam. Okay.
Ni shida. So to that point walikuja wakavunja na sisi tukabaki helpless, manake walikuja polisi 150.
Okay.
Ukiangalia the population of wananchi, hata wenye walikuwa pale, ni polisi ni wengi kushinda. So we were asking ourselves kwamba ni criminal activity gani ambayo wale watu walifanya?
Now, that is what happened.
Yeah.
Swali ambalo nataka nikuulize, because ulisema uli engage governor to go, because kuna mahali pengine hungeweza kufika, lakini governor wa Mombasa angeweza kufika, which means kwa msikilizaji yule wa kawaida, governor anaweza zungumza na rais, mwambie rais, hawa wakazi wako hapa ni 1 2 3. Tukiangalia governor ni deputy party leader wa ODM ambayo saizi iko katika broad based government. Did that pengine happen kwamba rais, hawa ni wakazi wangu huku chini, wapatie muda kidogo tujipange?
Wapatie siku kidogo, wajipange pange hapa na pale.
Did that even happen?
I don't know whether he called the president, but from what I was seeing ni kwamba hii kitu ilikuwa predetermined position ya kwamba lazima ifanyike, nani awe nani awe.
Okay.
Manake mimi nilipigia county commissioner, county commissioner akaniambia hakuna vile tunaweza kustop a government project.
Project.
Hata ufanye nini, hata uende wapi, this project will not stop. Na mimi nikamwambia our position is we don't want to stop the project. Tunataka project iendelee, lakini iendelee mahali ambapo watu wametolewa kiuzuri na pia wamepewa relocation allowance, alafu wakapewa haki yao. But akasema sisi tumewapatia 3 days, ikielapse muwe mumetoka hapo.
Okay.
Tukasema okay. Nikamwambia we have a court order. Akasema umeserve? Nikamwambia we served everywhere, even to the Attorney General, State Department of Housing, National Housing and the police. But hawakusikia hiyo. So siwezi sema kwamba governor he did not act, cause tulipotoka kwa ofisi yake, yeye ndiye alipiga simu, yeye na speaker ndio walipiga simu hiyo mara ya kwanza ikastopishwa.
Yeah.
Ni county commissioner na regional commissioner. Yeah. So, and I don't want to put blames on any leader.
Okay.
You don't want to put blame on anyone.
Yeah. But whatever the government did and how the government is handling the court orders is totally wrong.
Okay.
Hii haikuhitaji governor ama mtu yoyote ku intervene.
Naam.
That court order alone, wangengoja ilikoko isikizwe on 29th, wangengoja 29th watu wakasikizwa, wakishinda iendelee.
So hapo hapo, are you saying that one of the arms of government, which is judicial, is not independent and is not respected?
Actually, the judiciary imelala.
Okay.
Manake I would have seen them acting after the violation which was done on Sunday.
Okay.
But again, wanangoja mpaka tena nyinyi mufile another suit ya contempt.
Okay.
I think it should just be something which is forthright. Ukivunja hii unashikwa.
Okay.
Lakini wao ni lazima utafute pesa, uende kwa wakili afile another suit for contempt.
Yeah.
Ambapo sometimes haya ushavunjiwa, hauna hata pesa ya kurelocate, hii ya kutafuta wakili tena utapata wapi?
Okay.
So judiciary wamelala. Vile vile umeweza kusema kwamba gavana alimpigia county commissioner na regional commander. Je, regional commissioner.
Commissioner, regional commissioner.
Je, hakuweza kumpigia president? He is very close to president. He is very close because he's the deputy party leader of ODM. He has President William Ruto number on his phone. Ama basi angepigia Waziri Joho.
Okay, I don't know what happened, but just as I've said, personally, I'm a leader.
Yeah.
And whatever I could do at that time, I did. So I don't want to put blame on
We
The government.
somebody.
don't want to put blame on anyone, but Ogutu, my question is,
Whether he called the president or not. But why should we wait for somebody to call somebody? And there is a court order.
Now, let me ask you this.
but we see how politics in Kenya happens.
Let's even get out of politics. Let's bring this issue at hand. There's a project of affordable housing. So tutumie mfano wa hii barabara ya Changamwe. Wakati ilijengwa, wakazi walifahamishwa kwamba kuna huu mradi utapita. Mradi wa barabara wa Mombasa Mtwapa ni mradi wakazi walifahamishwa kwamba utapita. Mradi wa National Affordable Housing, Wakenya walifahamishwa kutakuwa na majengo mahali fulani fulani. And I want to believe you leaders huwa mnakalishwa chini kwanza, mnaambiwa huu mradi utakuja kwenyu mahali fulani fulani.
Mahali fulani.
You as the area MCA, did you know that this project will actually come at National Housing Estate?
There is no any single time that they even recognized me as the area MCA.
What do you mean?
There is no communication.
At all.
So the problem is your The area MP is the problem.
So the area MP knew? Did the area MP knew?
Not even the area MP, even himself. He was informed that they are coming for a groundbreaking.
So he knew.
No, he did not know.
Kwamba kutakuwa na hizo nyumba hapo.
Kutakuwa, walisema, walimwambia tu kwamba tutakuja next month kufanya groundbreaking. Akawauliza, "Groundbreaking for what?" Ndio wakasema, "We are doing affordable housing in National Housing." Akawauliza, "Mimi I'm not aware." Akawambia, "I'm not aware, but I knew that we are doing at Saratoga." So that channel of communication, watu wengi hawakujua, including the governor, because by the time we informed him about the issue, he was totally not aware.
All right.
Yeah, so that tells you how our government is working. Yeah, you may be so influential, but there is somebody ambaye ni mtu mdogo sana katika ofisi na akapewa majukumu makubwa sana ambayo anaweza fanya kinyume. And I'm not shocked. Even the president may not be aware on how the people were handled, because there's a guy called Karanja. Yeye ndio hii issue ya affordable housing amebeba kwa mkono namna hii.
What is his position in that?
He is the regional lead for the affordable housing cost. Yeah, so he can do anything and go scot free. He has done it the first time in National Housing. He did it, and even in some other part of Isiolo, he did the same, but nothing happened. So I cannot blame. Wajua sisi watu wa ODM hatuwezi sema kwamba pia tuko serikali ati sasa full. Hatujakaa hata miaka sijui ngapi hapo.
Lakini muko.
Ndiyo tuko, manake mimi kama kiongozi lazima niwe pale. Kwa sababu gani? Number one, nikitaka barabara kule kwa one term utapata barabara wapi? Nikitaka watu wangu wapate maji, whether it is a right with the political landscape of Kenya, siwezi kuwa sijui mimi ni Sifuna na watu wangu wapate maji.
Kwa hivyo unasema kwamba maendeleo kufika lazima usapoti mrengo fulani.
Mrengo ulioko kwa serikali.
Yeah. Mimi sitaki kutaja ni mrengo upi. Nauliza tu swali. For citizens to get development, the area member of parliament or the area MCA has to support one party.
Wajua, we must be realistic.
Twende kazi.
Hapo ndo nataka.
We are talking about Kenyan context.
Yeah, real issues.
Real issues.
Yes. Since independent,
Naam.
if you don't incline towards the government,
Naam.
getting development becomes so difficult. A very good example is Nyanza and all other parts of Kenya who have been in opposition. Unapata juzi tu hii Raila akifanya handshake na Uhuru, ndio tulikuwa tunaona vitu zikienda kule.
Naam.
Even at the coast, maendeleo zimeanza kukuja wakati ile ya handshake ya Uhuru.
Naam.
Ndio tukaona hii Kibarani imejengwa, tukaona hizi barabara za Dongo Kundu.
Naam.
Before tulipokuwa tuko kwa serikali zilikuwa zinafanywa?
Naam.
Hazikuwa zinafanywa. We have historic land issues zilikuwako kitambo hazifanyiki. Juzi ndio tumeanza kuona kwa sababu ya kuweka kichwa yetu kwa government.
Kwa serikali.
But we are still new in that government. Haujui kona fulani inakaa aje. Yeah, so that's why hata at this point siwezi blame any leader.
Wa ODM.
Yeah, because we are still learning in that government. We did not support it in any way. So sisi ni kama wale tumeenda tu, umepata chakula kwa nyumba ya umeenda ugenini kwa mtu, umepata chakula and you eat it.
Sasa si mungebakia tu opposition?
Ile twasema we want our people also to benefit.
Naam.
Hii kidogo kukaa hapo ndani, sijuzi title deed zimetoka and we are seeing expansion hiyo ya Dongo Kundu. Tunaona mambo ya special economic zone is coming, things like that. Mambo ya 2027, we will
But
form the government or will be part of the government that will be formed.
The SG.
And at that point we'll have worked for that government, for the formation of that government.
Okay.
Yeah.
Let me ask you.
Lakini hapo hapo SG wa UDA atasema yeye ndo ameleta maendeleo, hao watu ODM sijui wanasema nini.
Hapo tu pia nataka
Role ya SG ni nini? Hakuna role ambayo ina relate to
Mvurya atasema yeye ndo ameleta hizi hapa coast.
Haina haja, lakini sisi mbona hakuleta wakati ODM haikuwa
Amason Kingi atasema yeye
Mimi nataka niangalie mwananchi.
Wacha waseme sana, lakini mbona hawakusema zikukuja wakati hatukuwa huko?
Mheshimiwa Ogutu. Mheshimiwa Ogutu, mimi nataka niongelee yule mwananchi bado yuko pale Changamwe katika wodi yako, jinsi ambavyo ameumia juzi na kukandamizwa juzi.
Naam.
Tukianza kusema masuala ya ODM na nini, Wewe unadhani ukirudi saizi kuomba kura kwa yule mwananchi 2027, I don't know whether it's MCA or MP, I don't know, yule mwananchi atakuuliza, "Boss, niliumia hapa nikivunjiwa nyumba.
UDA.
Wewe unaenda kusema tuko ndani ya broad based government, unanisaidia vipi?"
Kuwa ndani ya broad base, hiyo sisemi hata hapa.
Hiyo special economic zone Hana nyumba.
Inamsaidia vipi?
Pole pole.
Hana nyumba.
Hana nyumba.
Ataenda vipi hapo economic zone?
Hiyo barabara.
Tuende tu pole pole.
Hana mahali kwa kulala, Ogutu.
Mimi hii kusema kwamba niko broad base sisemi hapa peke yake. Even by the time I am addressing them, nawaambia mimi niko broad based. Reason number one, ukitaka barabara nitapata hapo, nikitaka maji nitapata hapo, and any other development ambayo tunahitaji we'll get there.
Kwani lakini upate hapo wakati Ogutu you are in the county government and money is being channeled into county government, you are an MCA.
Whatever we are getting from the county government, we are getting only at this point is about 45% for the whole county.
No.
For the whole county. We leave almost 65% to the national government. So ikiwa tunataka kuconcentrate kwa hii 45%, unasahau 65% kule.
MPs wako wataleta.
Will you be helping your people?
Let me ask you a question.
Yes.
Maji, shida ya Mombasa, na tumekuwa hapa na yule jamaa wa water, yule alikuwa ni Coast Water, Hamid anasema kwamba Mombasa County wanadaiwa bili ya maji, hawajalipa.
Hamid.
Nyinyi ma MCA mko pale na mko na gavana, mnamuuliza gavana kuhusu hili deni la maji, ndiposa wananchi wa pale Changamwe na Mombasa yote wapate maji. Ni vipi?
Wajua mimi si gavana.
Wewe ni MCA.
Wewe ni MCA.
Mimi ni MCA.
Umetumwa na wananchi uende kwa county kwamba uhakikishe maji ya Mombasa yaja.
Watu wa Changamwe wamekutuma.
Tunasema mimi si gavana, ni MCA.
Ndio.
Kweli.
Kazi yangu ni kuuliza gavana kwa nini maji hayapatikani.
Asante.
Mumemuuliza?
Mimi I thank God because even being MCA, apart from the three roles, ni lazima uangalie ni vipi you'll be creative enough kuhakikisha kwamba if there is a problem in your ward, uko na njia, your own tailor-made solution for that problem before you start crying. Before uulize governor kwa nini maji haikuji, yafaa uwe umeangalia kuna borehole mbili tatu pale zinasaidia watu wako kama maji hakuna. Alafu sasa ndio uulize. Mimi as we are speaking, I can confirm kwamba kwa ward yangu maji yako, though inafanywa rationing. The problem ilikuwa, and we sat with the governor, akasema ataangalia njia ambayo atafanya, but mimi siwezi ongelea Mjambere, siwezi ongelea Likoni.
Tuongelee Changamwe.
Tunaongelea Changamwe ward, of which hata hapo National Housing ambayo walikuwa wanavunjiwa, Wamevunjiwa.
Kuna shida ya maji.
Before wavunjiwe, the whole week kulikuwa kuna maji mpaka wanajiuliza, "Hey, na leo mbona hii wiki imekuja namna hii?" Ushaona? So alafu it also depends on how you yourself as a leader you push your issues. Kuna viongozi ambao pengine hawajui hata ofisi ya MUWASCO iko wapi.
Aya,
So unasema kuna ma MCAs wengine ndani ya bunge la Mombasa.
Sijasema, nimesema viongozi.
I'm just quoting your own.
No.
Viongozi gani? Maanake hapa
Wazee wa mtaa, wazee wa mtaa.
Ogutu.
Mzee wa mtaa aleti maji bwana.
Hakuna aleti maji.
Mzee wa mtaa akae katika kaunti pale.
I'm saying,
Are you saying that there are MCAs in the county assembly of Mombasa hawajui
Hawajui Mowasco iko wapi?
no.
Mowasco iko wapi?
Hiyo unaweka
Mzee wa mtaa anaenda Mowasco kufanya nini?
basi chief, basi chief, I'm saying ile
Chief anaenda kufanya nini Mowasco?
naomba unipate right.
Aya, tujibu basi.
Tumejua ndani ya bunge la Mombasa kuna ma MCA hawajui Mowasco iko wapi.
Nasema
Anza Fresh anajua Mowasco iko wapi?
Hata sijui, itabidi nimpigie simu.
Mbele anajua Mowasco iko wapi?
Patrick Mbele itabidi nimpigie simu.
Nyota unajua Mowasco iko wapi?
Amria Juma Boy nitampigia simu.
Nyinyi watu nyinyi.
Lazima tuwatafute.
Kesho mtatuambia kama Mowasco iko wapi.
Ali Kipenzi, Nyundo, lazima.
Tunasema
Leta razi.
viongozi, alafu kiongozi si lazima awe ni political leader.
Okay.
Number two, cause ile awamu ya kwanza ya hii kipindi nimeona mkiongea role of media
Naam. Yeah.
and you are talking about the community media, which is very important. At that point tunapata kuna viongozi wengi ambao ikiwa utaacha role ya kusukuma kwa MCA ama kwa any other leader, kazi itakuwa inalala.
Yeah. Naam. Naam.
So nikisema viongozi wote ambao wanahusika, from wazee wa mtaa, youth leaders, if you can do that advocacy collectively, mtapata ile solution. So that's what we are doing katika wodi yangu ya Changamwe.
Naam.
Sawa.
Si kusema kwamba no.
Hapo hapo, lakini mimi nataka kuja hapa ni kwamba Director Board of masuala ya maji Hamid Mbarak was here and he said that he sell 1 cubic per meter of water to Mombasa County at 34 shillings, and you guys sell kwa watu at
100 and something.
124, lakini munadaiwa 1 billion 500 million in the last regime, 500 million in this current regime, so a total of 1 billion. Na shida ni kwamba maji hayakuji kwa sababu hamulipi. Hiyo ni mimi sisemi maneno yangu, nataka nije hapo hapo.
Ndo nasema na ya.
Shida ni kuwa Mombasa County hailipi. Akapea akasema kuna wakati waliwapatia mapendekezo kwamba waliwapatia bili ya stima ili tu nyi mulipe tu stima, muletewe maji, pia mkashindwa.
Bili ya stima mulipe wenyewe.
What is really the problem? Hata pia hapo Changamwe bado kuna watu wanasema maji hawayapati, lakini tunaona kuna malori ya maji buza zinatembea.
Boozers.
Na sasa hivi najua hapa Profesa Nama atapiga simu na atawaka.
Ashatuma ujumbe hapa tayari.
Haya, atakwambia kwamba anaona boozers Changamwe na Jomvu.
Ashatuma ujumbe hapa tayari.
Shida iko wapi, Ogutu?
Mimi ile nimekwambia, even as a father katika nyumba, yaweza kuwa hujalipwa mshahara, lakini watoto ni lazima wakule.
Kweli.
'Cause yeye hatataka kujua hujalipwa.
Hakuna mshahara.
Yeye ataangalia, "Daddy, mbona hatukuli leo?
Mbona tuendi shule?
Mbona tuendi shule, ulipi fee?"
Hatuendi shule.
So as a father katika ile nyumba, lazima uwe na njia yako ambayo pengine mshahara ikichelewa utapata kidogo mahali unaweza kuchukua mboga na nini, kama ni school fee umechukua kidogo, watoto wako salama.
Okay.
So that's the approach of my leadership.
Okay.
Sitaki kulaumu sana.
Si kulaumu.
No, even
Is doing oversight kulaumu?
No. Doing oversight comes before. Even you can even oversight yourself. Kama kitu hakuna hapo, wewe what do you do? Because there is that time There is that time that you ask yourself not what the government has done for you, and there is a time for the government.
You have not represent yourself enough. What have you done for the government?
Okay.
Thank you.
So that's my approach. We have a role as an MCA ya ku legislate, oversight and represent. Development is not part of our role.
Which is very true.
But again, in Kenyan and African context, inajulikana vizuri kwamba MCA, MP ni kazi yake ni kuajiri watu, kuleta maendeleo. Usipofanya hizo nyumbani, Tena saa 12 asubuhi.
That's why we are demystifying all the myths here, and we want citizens to understand.
Yeah.
But when you don't do your role or your mandate that people elected you to go to the assembly, you are simply failing. You might do development, but when you don't represent your people well, you have failed.
I'm telling you, brother.
Yes.
Not unless umetoka Germany leo umeingia sahi. Na wewe tuko na wewe nyanjani kila siku.
Tutarejea hapo hapo. Unajua kwa nini nakuleta hapo? Wewe umeanza kusema kwamba serikali kuu imefanya makosa katika masuala ya public Na mimi nataka tu nikuregeshe kule kule ndio ujue pia ukiweza kunyosha kidole kimoja vinne vinakuangalia Ogutu.
Participation.
Tutarudi hapo kwako.
Hapo ndo tunasema, ndio maana nikasema tuondoe vidole kabisa. Do what you can do. If it is to push the governor to pay the bill, so be it. And at a point we are doing it. But in an event imechelewa kidogo, what do you do? Unangoja watu wako wakufe?
Okay, let me ask a question.
Eh?
No. Kuna statement mheshimiwa umesema, if it is to push the governor. But that statement is not correct. It's not correct.
No,
English wise, if we go that direction, that statement is not correct.
yeah.
If it is to push, what is your work at the assembly? You can't use the word if it is to push.
That was my question.
You can't use that word.
Like,
No, we are not here to mark grammar.
No, but no.
we are not marking grammar.
Mwananchi
Yeah.
Wacha tu niulize tu swali
anakusikiza. Wajua kwa Kiswahili
Tutasema.
rahisi.
anasema kama ni kumsukuma
Yeah.
Kuma.
governor alipe. Unanielewa?
Si wajua.
Mbona ukisema kwa Kiswahili, manake roles zako ndo zinaingia hapo, legislative, representation and oversight.
Yeah.
Oversight now, when you invite governor to the assembly ni kwamba governor, tuko na bili ya maji nafaa tulipe na bajeti yetu ya mwaka ni hii.
Yeah.
Mbona tusilipe hii ndio watu wetu wapate maji?
And actually we've done that.
But you're using the word if is to push.
No, tumesema.
No bwana.
Okay, wajua nyinyi Wajaluo ni wazungu.
Let me
So
Wacha ukabila. Wacha ukabila bwana. Wacha ukabila.
don't bring ethnicity hapa.
Twende kazi. Twende kazi.
Tutoke huko. Tutoke huko.
Najua Kizungu sisi si mdomo yetu. Ile kitu iko ni kwamba kazi yetu tunafanya.
Okay.
Lakini venye amesema usinyoshe kidole. That's the part ambayo tuko. Ushafanya kazi.
Naam.
Pengine pesa italipwa kulingana na availability.
Naam.
Si ndio?
Okay.
Imekosekana kidogo. Unataka kuniambia sasa watu wakae tu?
Okay.
Ushafanya kazi yako.
Lakini buza ziko na maji.
Eh?
Buza ziko na maji zinatembea.
Buza ambazo ziko na maji wanapata maji kutokana na private hawa ambao wana so si Mowasco.
Ni hapo hapo tu Mowasco.
Hata kwetu mimi niko na vijana ambao
Wako na buza zako.
tumeweza kuwachimbia kisima through hii pesa ya Kemsfed.
Okay.
Wana purify maji pale, wanauza.
Wanauza.
Sasa buza ikija wakiuzia ile buza, watakuwa wamefanya makosa gani?
Buza zako ni ngapi hapo?
Mimi hata sina uwezo hata kununua buza moja.
Wacha nikuulize.
So what?
Tumsikie huyu msikilizaji hapa dakika moja tu.
Ati kuja kubomolewe National Housing, hamuna habari. Gavana wewe, mbunge wa eneo lile, hata women rep mko nazo habari. Hii ni tabia ya wanasiasa bosi Ogutu, kwa sababu hapawezi kufanyika jambo lolote Changamwe bila wewe kujua. Kukiwa na tatizo la maji kama unavyoambiwa. Kwanza Ogutu, wewe ni senior katika bunge la kaunti. Wakati wale Hassan Joho mlituambia mtatengeza maji ya bahari yawe maji tamu na mkatenga fedha wewe kama MCAs. Leo tulipokuja na purukushani masala kwa maji hakuna Mombasa, kwa mmenyamaza. Wakasema mabomba ni mabaya. Kupitisha fedha ya karabati mabomba kina Ogutu nyinyi mlidinda. Baadaye mlipoona mwamko umeamka watu wengi Mombasa sasa Harub Khatri speaker akainuka akamwambia mupitishe misaada haraka haraka. Tuko nazo kauli za Harub Khatri. Kwa hivyo ma MCA mumefeli kwa sababu vilio vya wananchi hamuvisikizi. Pili, mkisema broad base, hii ndio broad base mwaimba 2 term, 3 term, lakini yale malengo ya mwananchi hamumwambii rais. Kwa mfano swala la ardhi, wapi tukikuuliza utasema masuala ya wabunge, lakini governor pia yuimba 2 term, lakini ardhi mlituambia ardhi fund mumetenga 30 million, mmenunua ardhi gani? Kwa hivyo nyinyi bana mko na matatizo katika bunge la kaunti boss, tuna mengi, tarudi tena ndugu yangu mtangazaji. Huyo Ogutu aseme ukweli na yeye ni sini hapo.
Haya, sema ukweli.
Mimi mtangazaji, Mheshimiwa Ogutu anishangaza.
Kazi ya MCA ni oversight. Hatujawahi kuona hata siku moja ma MCAs wa kufanya oversight, hatujawahi kuona. Leo barabara ndani ya Mombasa, angalia Mheshimiwa Ogutu, nyingi ni mbovu, tafikiri ni Kongo. Pili, Mheshimiwa Ogutu, tukija masala hayo hayo ya maji unapozungumzia, hizi watabuza wanauza wengi ni wako ndani ya county government. Pili, ndugu yangu Ogutu, mimi nakushangaa kwa sababu Mheshimiwa Ogutu, kama masuala ya maji haya ni masuala nyeti sana, na wewe mimi nasema kwa sababu wewe ni veteran hapo katika bunge la county. Matatizo ukisema kisima, unapotaka kwenda kuchimba kisima una nini? Unagharamika kila kitu, ni wewe mwananchi. Alafu mlikuwa mnataka kuweka mita kwa hizi visima. Leo kuna watu wanaoletwa mabili ya visima, na niko na ithibati mimi bwana Ogutu. Kwa nini chimba kisima mimi afu mimi niwalipe nyinyi? Kwa nini? Usikwambie ati masala ya maji, maji ni wewe inatakana mfanye oversight ma MCA, mme kama ofisini raia wakilalamika moja mwatupanga, haiendi bwana. Nikimalizia ndugu yangu mtangazaji kwamba masala bado yamenigusa ya hizo nyumba zilizobomolewa kwamba
Haya, amemalizia hapo.
Haya.
Ogutu, we ni senior Ogutu katika county.
Veteran.
You are a veteran.
Okay, ni veteran.
Unajua Ogutu alianza siasa yake 2012 kwenye ODM Youth League, akakuwa SG Youth Leader, akipanda akipanda.
Ndio hivyo. Next ni MP. Lakini unataka kuangalia wananchi wewe.
Ile kitambo uitwe veteran, kura ipigwi na miti, inapigwa na watu.
Hata kufanya kazi.
Naam.
Ina maana unatekeleza kazi yako vilivyo.
All right.
Wajua kuna vitu tusiweke siasa.
Okay.
Na mimi nashukuru sana Professor Naman. Tumewahi kukutana naye katika bunge la wananchi Changamwe.
Naam.
And personally nilipropose na bado hata I'll fund hiyo kwamba wafanye social audit kama bunge. Kuna vitu wanaongea ambayo hawana uhakika nazo. Kama hiyo mambo ya sijui bili ya maji sijui ilipitishwa sijui, hizo ni story, hakuna kitu kama hiyo.
Propaganda.
Yeah, so ndio nikamwambia mimi nita sponsor wao kama bunge la wananchi Changamwe. We go to the projects ambazo zimefanyika.
Okay.
Niwaambie this is a project funded by county government. This is the cost. Muangalie, waangalie kama inakuja kufanana na ile cost, pengine project iko vitu kama hizo.
Naam.
So that wakitoka pale wako na first hand information ya zile vitu ambazo zimefanyika.
Okay.
That one I'll do.
All right.
Issue ya maji, mimi tuliongea hapo hiyo siku pia. Nikawaambia vizuri ya kwamba mimi sitangoja watu wangu wakufe ndio sasa tuseme sijui maji imeletwa.
Naam. Naam.
Nitahakikisha kwamba zile boreholes ambazo ziko kwangu ziko functional.
Okay.
Ili at least upate maji ya kwenda chooni, kuosha vyombo, kufua.
Basic.
Hizi zingine hata ikija kupatikana. And nikasukuma, kulikuwa kuna project ya smart meters. Mimi nikaleta pilot ikafanywa Changamwe.
Naam.
Hapo hapo National Housing. By then maji ilikuwa inakuja kidogo, mita inakuja juu. So nikasukuma ikaja pale, ile smart meter maji ikipita ndio ina read. So nikasukuma ije pale ili ile mambo ya kuibiwa na mita ile iishe. By that time maji ilikuwa haikuji. From early this year tumeona mabadiliko makubwa in terms of supply ya maji.
Okay.
Na kama professor na doubt hiyo, mimi kesho niko ground, wakuje tutembee na bunge niwaambie hapa ni kwangu, na mimi naishi kwa watu, naishi Malandini. Hapo ni hat mahali watu wanakaa.
Mimi najua venye unaishi wewe, si Malandini. Mimi najua kabisa.
So wakishakuja waje pale nitawaambia hii ndio nyumba, hii ndio nyumba, angalia kama kuna maji ama hakuna.
Okay, hakuna. All right.
Hivyo by that tutakuwa tunafanya siasa ambazo ziko komavu.
Okay.
Hizi za kurusha maneno kutukanana huko tutoke. Alafu ku create perception kwamba huyu kiongozi sijui hafai kwa sababu.
Yeah.
So hiyo ya maji, yeye kama anaona haijafanywa vizuri, hakuje ground kesho, Tuende namna hiyo.
Akuje kesho ground.
So it is a deal hiyo.
Nataka tutoke kidogo hapo, turudi kwa wale wakazi wa National Housing, alafu tukuje masuala ya ODM. So what next for these residents of National Housing? What next?
What I've done ni kwamba nimepush they will be compensated. Number two, we'll have a meeting ambayo na jaribu kupush tuwe na officials kutoka national government, preferably the PS, wakae pale, maanake tumebakisha tena nyumba kama 800, no, 600 na kitu in the same estate.
Ngapi zimeenda chini?
170. So ikiwa hatutasukuma hii, ina maana hata hizi zingine zitaenda vibaya. So sahii tukiongea tusha book kwamba tutaonana na PS, tukae chini, wakuje chini on the ground, wasikize proposals za watu, wasiwe wana act on the proposals wakiwa ofisini. Wakija pale, we'll tell them what we want, kwamba hata sisi tunataka kuown houses. Kuna watu wameishi pale for more than 50 years na anatamani akitoka pale awe hata kama ni nyumba yake amenunua hapo na atawacha wajukuu wake waendelee. So sahii juzi tulikuwa na meeting na wao. I was to be here na ikawa tuko na meeting na wao na tushapanga kila kitu. Ijapokuwa ni uchungu kupoteza, kuharibika kwa mali, lakini hiyo ishafanyika, we are past that now.
Kwa mali.
So hatutaki hiyo ifanyikie mtu mwingine. Ndio maana tukasema tulete PS akuje na tukae, hata county government pia tukae pale, tutengeneze a memorandum ambayo tutakuwa tunatumia moving forward. Maanake mimi pale kwangu almost 90% ni nyumba za serikali. So ikiwa trend itakuwa ni hiyo, itakuwa will sweep the whole ward. Yeah.
Na umesema umepush for compensation. Hii compensation ni ya pesa ngapi?
The way they've done it is not what we expected.
What was your expectation? What have they done it?
Oh, tuko na estate ambayo ilivunjwa, inaitwa New Flats. Ilikuwa inafanywa na watu wa Lap Trust. The minimum amount ambao walitoa ni 145. So we expected National Housing also to do the same, wapeane watu at least 150,000 ambayo inaweza kuwa facilitate watoke, wakirudi wapewe nyumba zao. So what they did, walitumia watu, kuna wengine walitumiwa 80,000, kuna wengine walitumiwa 70. Tukabaki tunajiuliza, kuna wengine waliwatumia mpaka 10,000.
Really?
Yes.
Yes. So we were asking about the rationale.
Wenye walitumiwa 10,000, madai ni kuwa they had arrears.
Yeah, so bado tulikuwa tunaangalia, sisi hatukujua.
Oh, okay.
So we were asking the rationale ambao walitumia kupeana hizo pesa. But we want to sit down with them, tukae, tuongee, tutengeneze memorandum moving forward. Si lazima mtu avunjiwe nyumba ni affordable housing ifanywe. Kama sahii washavunja, kuna space already, let them build the space. Hawa wenye wamebaki huku wawe relocated hapo. And they used to do it that way ikiwa ilikuwa kuna national housing. But when affordable housing came in, ndio shida ikaanza namna hiyo. But we want a permanent solution ambayo itakuwa haimaanishi kwamba mtu avunjiwe nyumba yake ndio ifanyike.
Ogutu, is assembly really independent?
Unajua
Reality.
The word independent is relative and it depends on how you look at it. But to me, it is independent.
Okay.
Yes.
The next question will be, we have seen for the first time that you have live recording sessions.
Yes.
But sometimes when you have a other session, you don't do live recording. Why is it so?
I think you are so you are so informed in terms of these issues of ICT.
What are you trying to hide? What are you trying to hide to citizens of Mombasa?
Uko na ujuzi mwingi sana. Saa ingine pengine hakuna stima, saa ingine hata hapa sikuna hitilafu ya mitambo.
Stima iko. Stima iko huwa.
Haijawahi fanyika hapa.
Kutokea.
Na ikiwa we should appreciate number one kwamba we have those live proceedings And you should applaud us for that.
Proceedings.
Okay.
Whether it is working or not, that's a question for another day.
Okay. Okay.
But the fact that it is there, yatakikana.
Mm-hmm. Okay, but let me quote Patrick Mbele. He was here and he said, the reality is we just decide that some of the sessions we do not want to do live recording. How true is the statement?
Okay.
Si matter ya stima na ICT.
Okay, that's maybe, that's why I said the independence is relative.
Okay.
Maybe he has that information which I don't have.
Okay, last, before I give Tony, it's 4 years down the line. We have never seen the governor give county state address at the assembly. You were elected by the people of Changamwe to represent them and to do oversight. Governor has never stepped into the assembly to give the county state of address. Shida iko wapi? What have you done as Benard Ogutu for the people of Changamwe that they want to see the governor of Mombasa at the county assembly giving?
Okay, actually, that's a very interesting question. We wrote a letter to him reminding him of Not 4 years.
4 years.
He came, no, he came twice.
When did you write the letter? You have never seen.
By then, we were not live, so you could not see.
No, even it show us he has never been into the assembly.
Si ingepigwa picha iko kwa
What
Not, no,
mitandao.
hata kwa
not never.
Ingepigwa picha iko kwa
mitandao he has never.
Not never.
mitandao basi.
Ogutu, we have never seen this.
Na hiyo statement ingebandikwa. There is communications team at the parliament there. There's communications team at the governor's office.
Nothing has been done.
I can confirm.
And swear that the governor gave state of address at the County Assembly of Mombasa.
I can. Yes.
When was that?
The first year, I think he did.
You think?
You think, you're not sure?
No, I'm very sure he did the first.
100%, because 3 MCAs were here and they all said that he has never.
Very sure, 100%. The first year, the governor.
So 3 out of 1.
No, no.
I will name them. Honorable Abdurrahman Anza Fresh was here.
Yeah.
Patrick Mbele was here. Nyota was here.
Yeah.
3 of them confirmed
Confirmed.
Oh,
that he has never.
you know,
And also Honorable Leila Nyache. Okay, actually 4.
Of Kipevu Ward.
Yes.
the issue of being right does not mean, it does not consider number.
Is that...
You can be even 100%. You can be, no.
I'm quoting their own words. What they said is, the governor tried to come while we were in recess.
Can you allow me to explain?
That's what they said.
Can you allow me to
Okay.
We are
explain myself?
We are winding down.
winding down, eh? Time is up.
Yeah. The time is up.
Eh?
Yeah.
You can be 100 of you, and you are still wrong, and there is one person who is right.
So,
Yeah.
So what I'm saying is,
You are right.
You are right.
the governor came the first year for the address.
Okay. Okay.
So for the remaining years, he has not come, and we did letters to him. But I think we should not dwell much into that. I would wish that you will also give me time, little time, also to highlight some of the things that we've done in Changamwe.
Watu wa Changamwe wamekusikia.
Why? Okay, are you going back for MC or you're going for MP?
I'm going back for MCA.
Why should the people of Changamwe vote for you?
Vote for you again.
And number one,
You've disappointed them with national housing.
You have disappointed them with oversight.
and if there is something that will make them vote for me even 100 times, is that the issue of national housing.
Okay.
That aside, I think we are the only ward having a strategic plan in East and Central Africa.
Yeah. Oh. Sure.
Yes.
We've not seen it.
I'll come discuss it one day with you here.
Yeah. Okay. Okay.
Yeah, we found it very important to have something to guide us.
Okay.
So in that, we highlighted issues of education, health, infrastructure,
Yeah.
even youth and women empowerment, sports. And to this end, we have implemented it 60%.
Okay.
Number one, on issues of women youth empowerment, we have assisted more than 40 groups to access funds.
Okay.
That is Uwezo, Women Enterprise Fund, GAF, and even the KEMSFED. We have 9 groups which got funding from KEMSFED to the tune of 1.8, and they're doing good.
Okay. All right.
Apart from that, we also have initiatives like the latest one we have, Changamwe Action Day. This gives opportunity to our people, inapeana nafasi kwa watu wetu kuonyesha zile vitu ambazo tumewasaidia kupata pesa, venye wametumia zile pesa.
All right. Naam.
Wana showcase kama ni sabuni wanatengeneza, asali wanauza, nini, anything ambayo wanaonyesha.
So they've been empowered.
Yeah, wanakuja kuonyesha na watu wanaona.
All right.
So instead of buying asali from the supermarket, tuko na mtu wetu down there, anakwambia location yangu ni mahali fulani, you buy from them.
Ukambani. All right.
From that, pia tumeweza kuhakikisha na kusukuma kwamba our road networks are also done to 80%. Na hii imeweza kusukuma hata investment zinakuja. The latest tuko na ninio Premium Inn, wamekuja kutengeneza, weka hoteli kubwa pale.
Hoteli pale.
We have a very big mall.
Vijana wa pale wamepata kazi?
Yes.
How many?
We have three at the moment. And then tuko na kitchen ambayo ina feed the entire Likoni, Changamwe and Jomvu. We have 17 of our people are employed there.
All right.
So
Tunamalizia, mheshimiwa, time ndio hii.
Tunamalizia.
Ujumbe wako mfupi tu.
Mimi tunamalizia tukisema kazi inaendelea. Hiyo tu.
In the scale of 0 to 10, the governor of Mombasa unampatia ngapi?
6.
6.
Yeah, and I wish we get time to discuss this.
The area member of parliament unampatia ngapi?
I would even give him 10, but let's give him 9.
Haya. All right, Mheshimiwa Ogutu, tunasema asante sana for your time being with us here. We hope that as the things move on, we wish you all the best in your endeavors.